Wazazi wa wanafunzi wawili waliofariki baada ya kuangukiwa na vifusi kutoka kwa jengo moja huko Kayole sasa wanaitaka serikali kuhakikisha watoto wao wamepata haki. Hii leo makachero wa DCI walikita kambi katika shule hiyo ya Emmanuel New Life Learning Centre kuanzisha uchunguzi kuhusiana na yaliyojiri. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Franklin Wala, mmiliki wa ghorofa ya mkasa huo bado anasakwa.
Huzuni ilitanda katika shule ya Emmanuel New Life Learning Centre mtaani Kayole hapa Nairobi. Wazazi wa wanafunzi waliofariki wakifika shuleni walipata ugumu wa kuelewa yaliyojiri.
The child left in the morning to school. And Sisi was escorted by the mom to school. At around 13 hours, I received a call from a neighbor showing me that, Baba Ashley, do you know what has happened in the school?
Liz Wambui alikuwa mwanafunzi wa darasa la PP2. Ni mmoja wa wanafunzi waliofariki baada ya vifusi kutoka kwenye ghorofa ya jumba linalojengwa kando ya shule kuwaangukia. Nyanyake Liza anasema ndiye amekuwa akimlea na kumsomesha mtoto huyo. Liza alikuwa mtoto wa pekee baada ya kifunga mimba wao kufariki miezi 3 iliyopita.
Watu wenye wako na roho mzuri wanaweza jitokeza ili watusaidie tuweze kusafirisha hiyo mwili kwetu Murang'a. Tafadhali.
Honorable MP Mejja Donk, please, can you give any assistance?
Familia ya Ashley Joy ambaye pia alifariki kwenye tukio hilo pia imelemewa na majonzi.
On my way to Mama Lucy Kibaki, I received another strange call telling me that, are you the father to Ashley Joy? The lady just told me directly that your child is gone, Ashley is dead. I found the child laid on the bed with the full kit of her uniforms. She could not talk, she could not say anything. I touched her, there was no response, and I was told by the doctor, she's already dead.
Ashley na Liz walitarajia kufuzu kutoka gredi ya PP2 tarehe 24 na kuendelea na masomo ya msingi, lakini sasa ndoto hiyo imekatizwa ghafla.
Na alikuwa afanyiwe graduation tarehe 24. Sasa na ako na miaka 5, na ni mimi nilikuwa nasomesha huyo mtoto, hata ni mimi nawalisha.
Jumanne, maafisa kutoka idara ya elimu kaunti ya Nairobi, makachero na maafisa wengine wa serikali walifika shuleni humo kukagua hali na kutafuta taarifa kuhusu kilichojiri.
These people that are building within the school, those that are making these houses, please can you check on them? Because the house cannot collapse if it is well stabilized. Even to the school, if they see they are at a very risky place, why could they take measures before putting the school in that state?
Kwenye tukio hilo, wanafunzi wengine wawili walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali ya KNH. Miili ya waliofariki inahifadhiwa Mama Lucy ikisubiri uchunguzi wa maiti. Frank.